Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea mwamba wa Lusaka Clatous Chama ambaye ni raia wa Zambia, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa sasa amejiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars yenye maskani maeneo ya mkoa wa Singida, ambapo atakwenda kuitumikia klabu hiyo katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026, bila kusahau Chama atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Singida Black Stars katika mechi za ligi kuu ya NBC, bila kusahau kombe la CRDB Bank Federation Cup almaarufu kama FA nchini Tanzania. Sasa Chama kujiunga kwake kwa Singida Black Stars, bado moyo wake upo ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Licha ya kuichezea klabu ya soka Yanga Sports Club nchini Tanzania, ameweza kuimwagia maua klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe wakati Chama anamaliza mkataba wake Yanga, aliweka wazi kabisa matarajio yake kama Simba wakimpa nafasi ya kumsajili tena, basi atakuwa tayari kujiunga na klabu hiyo, lakini Simba hawakuwa na mipango ya kumsajili nyota huyu, akarejea kwao Zambia, na mara baada ya kurejea Zambia alikuwa na ofa mbili kutoka katika klabu ya soka ya Singida Black Stars na Azam Football Club za nchini Tanzania. Lakini nje mpaka Tanzania, Chama alikuwa na ofa kutoka katika klabu ya soka ya Zesco ya pale nchini kwao. Sasa Chama anasemaje? Tunanukuu kile ambacho Chama ameweza kukiongea katika interview ambayo ameweza kuifanya hivi karibuni. Anasema, Simba imenifanya kuwa mchezaji wa kipekee mno, pale ni nyumbani. Nyota wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club Clatous Chama ameweka wazi kuwa amepita vilabu vingi, ila Simba imemfanya kuwa mchezaji wa kipekee mno na kudai kuwa Msimbazi ni zaidi ya nyumbani. Tunanukuu kile Chama amekisema, anasema hivi: nimepita timu tofauti tofauti, lakini Simba ina upekee sana. Nikianza kutaja kimoja kimoja siwezi kumaliza, ila imenipelekea mbali zaidi, imenifanya kuwa mchezaji wa kipekee mno. Pale ni nyumbani na ni familia, tena inaweza kuwa zaidi. Na wamisi kila wakati watabaki moyoni mwangu. Sio kwamba nilikopita hatukuishi vizuri, hakukuwa na mahusiano mazuri, ila Simba ni zaidi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Huyo ni Clatous Chama ambaye alianza kucheza kabumbu la kulipwa katika klabu ya Zesco mwaka 2016. Mwaka 2017 alijiunga na klabu ya soka ya Al Ittihad, lakini 2017 mpaka 18 alijiunga na Lusaka Dynamos ya pale pale kwa nchini kwao Zambia. Bila kusahau kwa mara ya kwanza anatua katika nchi ya Tanzania alitumikia Simba kwa kipindi cha misimu mitatu, yani alijiunga na Simba 2018 mpaka 2021, kisha Simba wakamuuza katika klabu ya soka ya RS Berkane msimu wa mwaka 2021-22. Na kwa upande mwingine, mara baada ya kujiunga na Berkane, ikumbukwe Chama kwa upande mwingine alikuwa na mahusiano mazuri na klabu hiyo, akaamua kujiunga na Simba tena kwa kipindi cha miaka miwili, kwa sababu alirejea mwaka 2022 na kuondoka katika klabu ya soka ya Simba mwaka 2024. Na mara baada ya mkataba wake kumalizika 2024, tunaona mwaka 2024 hiyo akajiunga na Yanga katika ile dirisha kubwa na kuitumikia kwa kipindi cha msimu mmoja Yanga, lakini mambo hayakuwa mazuri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Tunashuhudia mara baada ya kumaliza mkataba wake 2025 amejiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars. Kumbukwe kuwa Chama JR alijiunga na Simba mnamo mwaka 2018 akitokea Lusaka Dynamos ya nchini kwao Zambia, na baada ya kutua Simba alifanya vyema zaidi na jina lake kuwa kubwa mno ndani na nje ya uwanja ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hata ukiangalia Chama aliweza kuonekana vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na ni miongoni mwa mfungaji namba 7 kwa sasa ambaye anaongoza kwa mabao katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kari yake ndani ya Simba imeweza kumtambulisha vyema na kupelekea kuitwa zaidi katika timu ya taifa ya pale Zambia Chipolopolo, ama timu ya taifa ya Zambia, ambayo kwa upande mwingine ndiyo ambayo ilikuwa inamwangalia mchezaji huyo akiwa Simba zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, Chama ameweza kuweka moyoni kwamba Simba ni zaidi ya nyumbani. Jinsi ambavyo liishi ndani na nje ya uwanja Kulikuwa na upendo zaidi. Bwana, tuambie neno la comment kwa hiki ambacho Chama ameweza kukisema. Je, Chama anastahili kuwa legendari wa klabu ya soka Simba? Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.